Omera, huu mkoa wako umeenea huu. Na nikwambie tu mkuu, huu ndio mkoa wa kwanza kutoa Master of Bodybuilder wa kwanza kabisa kitaifa, mkoa wa Mbeya.
Mwakipesile, naambiwa pia wanaenda kuwakilisha Mbeya kwenye mashindano Dar es Salaam.
Ehe. Sasa rais wa mkoa si yule pale na naibu spika yuko pale.
Limeisha hilo.
Wana shida tena hapo. Wanasema si mafuta hayapo kwenye gari si nini. Imeisha hiyo, kipindi kimejifunga. Ehe. Eh. Huyu jamaa atatikisa huyu bwana. Sasa muulize mlo wake huyu jamaa atakwambia kuku watatu asubuhi. Ai, ai, ai. Safi kabisa. Safi kabisa. Mheshimiwa, hii ni rasilimali watu ulionayo ndani ya mkoa wako wa Mbeya. Ehe. Sasa umwambie Mwakipesile atoe kitambi mpaka afike hapo. Mimi nitakuwa nataka kuniua.
Mwakipesile.
Na mnayepambana naye ni mzito zaidi yako, wewe kataa mapema bwana. Mbeya hatutaki aibu ya kuanguka chini ile knockout. Ah.
Sasa Mwakipesile ulisema apige.
Hayupo hapa Mheshimiwa Naibu Spika.
Huu ni uzito wa chini kabisa.
Ah, wote wako chini. Eh. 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 Unaona mkuu, msisogee kwangu sasa vijana, mwana hekima. Asante, mlisema dakika moja imetosha. Makofi yake ya kwenye shingo. Hii hatari sasa.
Na sasa hivi nina kibarua cha kwenda kucheza Russia. Na sio mara ya kwanza kwenda Russia, nimeenda zaidi ya mara 6 mara 7. Na soko sana nchini Russia. Kwa hiyo ninaomba kama kuna watu ambao wanaweza kasapoti kuangalia kunini, yani hata vitu vidogo vidogo, yani wakae tayari kuona kwamba bondia kutoka Mbeya Meshack Mwankemwa anaenda kufanya nini.
Okay. Tumeona kuna mabondia wengi sana ambao wanakuwa wanaibuka lakini hawafahamiki na serikali. Tunakuja kuona baadaye tu kwamba huyu kaenda Russia nini. Mnapata support gani kwenye chama cha ngumi za kulipwa hapa Tanzania?
Ya kiukweli ukiongelea support, ukiongelea professional boxing ni mchezo wa ngumi za kulipwa. Kwa hiyo it means kwamba support ni serikali inavyoamua yeye yenyewe kwamba isapoti au vipi, lakini ni mchezo ambao umejitenga kidogo, huwezi ukafananisha na ridhaa. Yani tukiongelea zile mechi za amacha, amacha ni zile mechi za taifa, umeona? Kwa hiyo ni tofauti na professional. Professional ni kwamba ni mtu ambaye anajitegemea, umeona? Kwa hiyo ndio maana unakuta nimesafiri zaidi ya mara 6, nimeenda Russia, alafu ni bondia mkubwa sana hapa Mbeya, umeona?
Umeshashinda michezo mingapi? Katika michezo ya kirafiki na ile nani ambayo
Nimeshinda mechi kama 26. 26. Nimecheza sana pale Dar, nimecheza na mabingwa Dar ambao wanafahamika wakubwa sana pale. Kwa hiyo ni mchezo ambao serikali unakuwa support inakuwepo, lakini sio kwa ile kwamba labda ijiweke. Kwenye ridhaa inajiweka, lakini kwenye professional hapana.
Unawaambia nini vijana sasa wa Tanzania ambao wengi wamekuwa wakipenda mchezo huu lakini hawafikii yale malengo ambayo?
Yaani ninachowashauri ndugu zangu, mjaribu kuna nini kukaza. Huu mchezo ni mchezo, ni ajira, alafu unalipa. Umeona? Mfano rahisi ukiangalia mabondia wakubwa kama kina Mike